Madhabahu yanene mahala hapa, na tena mbingu zinene mema. Asubuhi hii pokea sifa na ibada. Neno hili Bwana lishuke kama mshale, litutakase Bwana, litubariki. Pokea sifa na ibada zote kwa Yesu Mwokozi tumeomba, amen.
Amen. Bwana Yesu anatutayarishia enzini juu peke. Oh, Yesu ajua shida. Oh, aweza kutu hapana, kama hapana, hapana. Nasema Yesu, Yesu, funguka. Nasema aweza. Mbingu zihudumie mtu. Hapana rafiki kama Yesu. Oh, yupeke. Nasema Yesu, Yesu ajua shida. Aweza. Oh, hapana, hapana kama yupeke. Mtoto wa Mungu atusomee. Tusomee. Mtoto wa Mungu atusomee. Nehemiah chapter number 6. 1.
Neno la Mungu lasema hivi: Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango katika malango.
Aha. Aha. Aha.
Sanbalati na Geshimu wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huko vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudi kunifanyia mabaya.
Aha.
Na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema, hii ni kazi kubwa
Aha. Aha. Ninaifanya.
ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka.
Aha.
Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha nisiwashukie? Bwana Mungu alibariki andiko.
Amen. Nisomee verse 8.
Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe
Nikatuma kwake wajumbe.
kusema, hakukufanyika mambo kama hayo uyasemayo,
Aha. Endelea.
lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni.
9.
9.
Aha.
Kwani hao wote walitaka kutuogofya wakisema, nitalegea mikono yao katika kazi isifanyike.
Aha.
Lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu.
Aha. Endelea.
Endelea.
Endelea bwana.
Nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya
Shemaya mwana wa Delaya ya.
mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kuukua, naam, wakati wa usiku watakuja kuukua.
Aha. Eh. Aha. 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 Aha.
Nami nikasema, je, mtu kama mimi
Nikasema. Aha.
Mtu kama mimi
Nikimbie.
nikimbie.
Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuniponya maisha yake? Sitaingia.
Aha.
Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu.
Aha.
Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa sababu hii aliajiriwa ili mimi niogope, nikafanye hivyo na kutenda dhambi, kisha wao wawe nazo habari mbaya ili wanishutumie.
Aha. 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 Amen. Mtoto wa Mungu aseme amen. Sema amen. Sema amen. Ukilala hapa tutakosa. Kuna jamaa amelala. Ona huyo. Ona huyo. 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 We. Tutakosana. Nataka kuota hapa. Na nikikupata tena unaenda nje. Sipendi mzaha. Nani alikutoa nyumbani? Nitavurugana na wewe mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. The theme of tonight is refuse to be diverted from your vision. Guza jirani. Nataka tubi na wewe. Na huyo tingisha kwanza, tingisha huyo mwenye analala sana. Mwambie jirani. Mwambie jirani, refuse to be diverted from your vision. Hapa jamaa wanalala hapa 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 hapa. Aha. Tingisha tena, mwambie jirani. Mwambie my neighbor, refuse to be diverted from your vision. Mwambie jirani, kataa kupanduliwa ama kupanduliwa ama kubadilishwa katika maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya the word divert is to change the course. The word divert is to turn from direction that you are going. That is the meaning of the word to divert. The word divert is to draw someone from something. Kuondoa mtu kwa malengo yake. Guza jirani, mwambie jirani, usiondolewe kwa maono yako. Unikubali niteremke. Tingisha tena. Mwambie jirani, usikubali kubadilishwa katika maono yako. Tingisha tena, mwambie jirani, na upeleke mzee nyumbani. Mwambie jirani, usikubali kubadilishwa katika maono yako. Leo nisema tena, nasema usikubali. Nasema tena usikubali. Mimi narudia kusema usikubali. Aha. Ainuliwe Mungu, maana the word Nehemiah, it means to comfort. Comforted by God. What is the word comfort in Kiswahili? Kufariji. Nehemia inamaanisha kufarijiwa na Mungu, ama aliyefarijiwa na Mungu. Mnanipata kweli? Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Nehemia chapter number 6 tunaona pale more than 5 characters, but the main characters are 4. One is Nehemiah, the second is Tobias, the third is Sanballat, and the fourth is Geshem. Na Nehemiah, he was a man who was devoted. He was a man who knew his God. Alikuwa mwanaume ambaye alimjua Mungu wake. Upendo usipende na kupata tu. Bwana Yesu asifiwe. Ainuliwe Mungu, maana yoyote aliyemjua Mungu, kubali kuna kina Tobias. Yeyote aliyemjua Mungu, kubali utakuwa na upinzani.
Yeyote aliyemjua Mungu, kubali kutakuwa na watu ambao wanaweza simama kinyume na kazi yako, lakini ainuliwe Mungu, maana tuna faraja za Mungu. Maana jina Nehemia inamaanisha faraja za Mungu. Aha. Gusa mtu mwambie mtu, gusa mtu mwambie mtu, pata faraja za Mungu. Mnanipata? Nyinyi watoto mnanipata? Watumishi wa Mungu mnanipata? Watoto wa Mungu mnanipata? And I'm trying to say this, when you are a servant, jua uko katika war, umejiingiza kwenye vita, na inuliwe Mungu, maana vita hivi si wewe utapigana, bali ni Mungu atapigana. Mimi ninakuja tu, ninakuja vile Mungu anataka. Ukiwa mtumishi wa Mungu, jua ujiandae kwa vita, lakini ainuliwe Mungu. Vita za madhabahu, vita za mtoto wa Mungu si vita zake, bali ni vita za Mungu. Yeye anajiinvolve katika vita vile, na wakati mwingine wewe ndio hautapigana, ni Mungu mwenyewe atapigana. Na ndiposa nikasema siku ingine, kuna watu wengine haina haja kung'ang'ana nao, kuna watu wengine haina haja kupigana nao, kuna watu wengine haina haja kubishana nao, maana hao watu waliletwa na Mungu, na watu ambao wameletwa na Mungu, Mungu mwenyewe anawalinda, Mungu mwenyewe anawakinga, Mungu mwenyewe anawainua, Mungu mwenyewe anawahifadhi, Mungu mwenyewe anawatenga. Haleluya! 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 Uzako jirani, mwambie jirani, mwambie jirani, mimi nalindwa na Mungu. Mnanipata watoto wa Mungu? Nyinyi mnanipata kweli? Biblia inasema ya kwamba naenda mbio mbio, maana hii ni masaa ya kuinuka, ni ya kuinama na kuinuka, ili ya kwamba tupande mlima huu. Biblia inasema ya kwamba Nehemia akajitolea kutengeneza ama kujenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomolewa, uliokuwa umebaki mabaki katika Wababiloni waliokuwa wameingiza vita katika taifa la Mungu. Ainuliwe Mungu, maana Nehemia akaambia watu, muje tusaidiane tutengeneze ukuta huu. Nataka niseme kwa jina la Yesu, ukianza kitu kuna wale watapinga, kuna wale ambao watasimama na wewe. Ukianza kitu kuna wale watapenda na kuna wale watakataa. Wakipenda ni sawa, wakikataa pia ni sawa. Ukianza kitu kuna wale ambao watakusupport na kuna wale ambao watakataa. Wakikusapoti ni sawa, wakikataa pia ni sawa. Ukianza kitu katika maisha, kuna wale ambao watasimama na wewe na kuna wale watakugonga nyuma. Wakikugonga nyuma ni sawa, wakikusupport pia ni sawa. Inongoja. Tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. That's why when you want to start something, jua kuna akina Tobias na akina Tobias. And by the way, Sanballat was a governor in Samaria. And Tobiah was an Amorite or Ammonite official. Kwa hivyo watu wengi ambao wanapiganga wengine vita, Sanballat was a governor. A governor ni mtu ambaye hana polisi mmoja. A governor ni mtu ambaye MP ako chini, MCAs wako chini, women rep wako chini, maseneta wako chini. Nyinyi mnanipata kweli?
Nilipata kweli. Yaani, na anapiga tu mtu vita ambaye hana cheo kikubwa, lakini he was just a cup bearer. Yaani hana cheo kikubwa, lakini wanaompiga vita ni wenye vyeo vikubwa. Yaani wanatia uoga ya kwamba hey, huyu tusipovunja yeye, huyu tusiponyamazisha yeye, kesho Mungu anamuinua kiwango. Naomba kwa jina la Yesu, kama kutakuwa na upinzani na kesho uinuliwe, basi wacha kuwe na upinzani. Kama kuna watu wataongea na kesho uinuliwe, basi wacha waongee. Kama kuna watu watakupiga mawe na kesho uinuliwe, wacha wakupige mawe. Hata kama watakupaka matope na kesho uinuliwe, basi inuliwa na Bwana. Mbingu inue mtu. Inuliwa na Bwana. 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 Aha. Muwache niende penye ninaenda. Kuna mahali ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba
watu wazito ndio walio. Unajua kuna watu wengine hata kanisani wajinga sana. Wasiezi. Very stupid fellas.
Wanadhani ya kwamba
kwa sababu pastor ni kitu tu. Wanatudharau. Mimi sipendi kudharauliwa.
I am more than a governor. I am no more than a president. Kwa sababu ako tu na vitu.
Anataka pastor umuinamie. Don't bow.
Gusa jirani. Mwambie jirani, wacha akae na vitu vyake, lakini usiiname.
Kuna watu wanalala huko. Wewe. Off. Oh. Umekuja kutupima. Umetumwa na shetani kuja kuvuruga hii ibada. Endelea kulala, vuruga vile unataka.
Lakini mtoto wa Mungu wewe inuliwa. Mtoto wa Mungu wewe inuliwa. Mtoto wa Mungu wewe inuliwa.
Hallelujah. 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 Kuna mtu hapa na hii speakers anangorota. Uko na shida,
unafaa usaidiwe wewe. Hata si Kenyatta. Na hii speaker unangorota.
Niendelee kuongea kwa kama niachane na yeye. Uzako jirani, mwambie jirani. Uzako mwambie jirani,
usibadilishwe. Mwambie jirani usibadilishwe. Afadhali ubaki peke yako. Afadhali marafiki waende. Afadhali jamii iende. Afadhali pesa zao zikae. Afadhali mali yao ikae. Afadhali vyeo vyao vikae. Afadhali madaraka yao ikae. Lakini nibaki kulitetea jina la Bwana. Na neno la Mungu linasema, neno la Mungu ni ngome imara, wanaoikimbilia watakuwa salama. Vumilia maneno yao, vumilia visirani vyao, vumilia kiburi yao. Kesho kuna amani, kesho kuna kuinuliwa, kesho kuna baraka, kesho majira yanabadilika. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakaona, walidhani ya kwamba ukuta hautajengwa, lakini kwa kufumbua na kufungua macho
wakapata ukuta umejengwa. Naomba kwa jina la Yesu, waliodhani hautafaulu nifanyike nabii kwako hata majira haya asubuhi. Aliyedhani hautaendelea, ninaomba wajiandae, maana bila hao neema inakubeba tu, wewe hujanipata. Ninatangazia mtu mambo haya. Kuna watu unaposema kitu lazima kuwe na upinzani. Kuna watu ukiinuka lazima wakukanyagie chini. Kuna watu ukisema jambo lazima wazuie.
Lazima utaendelea, lazima utaoleka, lazima neema ishuke. Natangaza leo hii, ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yerusalemu ujengeke leo hii, ujengeke leo hii, ujengeke leo hii, ujengeke leo hii, jengeke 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 leo hii.
Wewe unanipata kweli? Unanipata kweli? Ni watu wananipata kweli? Gusa jirani. Gusa jirani. Gusa mwambie jirani.
Lazima nitasonga, lazima nitatawiri, lazima nitapiga hatua, lazima nitashine, lazima nitaonekana, lazima nitimize maono.
Nasema lazima.
Narudi kusema lazima. Penye walichimba, hapa ndipo utainukia tena. Wewe hujanipata. Penye walichimba, wakazika maono yako, wakazika ndoto zako, wakazika maisha yako, hapo hapo ndipo neema ya kuinuka, neema ya kuendelea, neema ya kusonga.
Are you getting me? Unanipata? Unanipata? Kama kuna kitu mimi sipendi, sipendi adui. Kama kuna kitu mimi sipendi, nachukia adui. Kama kuna kitu Pastor Collins sipendi, sipendi adui. Narudi kusema ukinisikia. Kama kuna kitu mimi sipendi, sipendi adui. Anaongea kwangu vibaya, simpendi. Anayetaka kuua maono yangu, simpendi.
Anayechochea wengine kinyume na mimi, simpendi. Anayenipaka matope, simpendi. Anayezuia maono yangu, simpendi.
Wewe endelea kuimba, ombea adui yako aishi. Hiyo ni upumbavu, sitaki kujua.
Adui yangu aliyechimba shimo, kama nilitaka mimi niingie, ni yeye ataingia mwenyewe.
Nakuuliza, mwenye hataki kuona ukiendelea, mwenye hataki kuona ukiitwa treasurer, utamwombea aendelee kuishi? Atakunyang'anya vitu. Treasurer iko na pesa. Pastor Collins, wewe endelea kumwombea. Ombea yeye. Mimi adui asiishi. Rudi kusema asiishi. Nasema tena asiishi. Nasema tena asiishi. Pastor, yes, nasema
asiishi.
Amen. Jamaa anajenga, amemaliza. Anataka tu kupiga hesabu ya kuweka milango. Milango za baraka. Wajamaa wanasema, "Hey, tulidhani hatajenga." Akasema uje
uteremuke Ono. Gusa jirani, mwambie Ono siendi. Gusa yeye. Mwambie kwa sauti ya juu, mwambie Ono hunioni ng'o.
Kalikuwa na kijiji kanaitwa Ono. Amekuja huku Ono kwa kijiji. Toka huko juu. Teremka ukuje. Bwana, kama Mungu amekupandisha, wa kuongea waongee.
Maana hujapandishwa na anko yao, hujapandishwa kwa nguvu zao, haujapandishwa kwa pesa zao, umepandishwa kwa sababu ya neema na maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijapandishwa penye niko, si kwa sababu ya wewe, nimepandishwa ni kwa sababu neema.
Kama nadanganya, uliza Joseph. Akawaambia ndugu yao, nimeota, ndugu zake wakamwambia, unamaanisha tutakuinamia? Akasema sijui, lakini nimeota. Jemo, alipowaambia walihuzunika. Nasema kama kuna kitu Bwana anataka kufanya katika nyumba ya Mungu na watu wakuchukie, fanya wakuchukie. Wacha kusema unajua wachana vitu hivyo. Fanya kazi kwa nguvu, fanya kazi bila kucomplain, fanya kazi bila kulalamika, fanya kazi bila hata msaada wao. Na aliyeanzisha kazi lazima atakamilisha. Aliyeanzisha maono lazima atayamaliza. Aliyefanya tuote lazima atasafiri. Haleluya! Mnanipata nyinyi watu, mnanipata watoto wa Mungu, mnanipata? And the Bible says, wakati tena alienda kulala, aliota tena. Wasumbue, sumbua adui yako. Kama ni kukanyaga, kanyaga adui yako. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Kama ataongea, kanyaga ongea. Je, watu wanipati? Sijui nihubiri aje. Najaribu kusema hivi, kama nitakuwa mimi Mungu ataniinua na muendelee kuniongea, basi nitoeni kwa subtopic, niwekeni kwa headline. Oh! Hao watu wanipati. Nasema kama mtaniongea, nasema kama mtaendelea kuniongea, basi natangaza mjiandae, kesho ninaleta a new topic. Wewe hujanipata. Kama kuinuliwa kwangu kutafanya unichukie, ninasema kesho ujiandae, maana yanatimia. Haleluya! Haleluya! Mwambie jirani, jiandae, kuna mlipuko unakuja. Nauliza, wanaoendesha magari walikaa 10 months, walizaliwa na nani? Walitoka juu. Wanaonunua ploti Nairobi wanakaa rangi gani? Nyinyi mnanipata kweli? Mimi ni mtu wa ushago na nimekuja Nairobi, watu walikuwa wanasema uko Nairobi na unatoka na umasikini. Sijakuja kutoka hapo na umasikini. Kama watu walikuja Nairobi wakabarikiwa, pia wewe pata neema yako. Kama watu kutoka Nairobi wakajenga, pia wewe ujenge. Kama watu kutoka Nairobi wakaendesha, pia wewe endesha. Kama kuna watu kutoka Nairobi wakafanikiwa, pia wewe fanikiwa. Kama watu kutoka Nairobi wakapata madaraka, pia wewe neema, neema ikushukie, neema ionekane, neema ishuke. Haleluya, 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 haleluya. Sasa jirani, mwambie jirani, sitakufa, nitaishi kutangaza wema wa Mungu katika mji na taifa aliyonitengenezea. Amen, amen. Mnanipata, mnaninyora, mnanishika, tuko sambamba, tuko sawa, tuko vipi? Tuko sawa, tuko rada. Haleluya. Napenda wimbo huu. Sijui, sijui nimefikaje, sijui, sijui, sijui nimefanikiwaje, sijui.
Katika moto ule nimepitaje sijui, katika matatizo yale nimepitaje sijui. Unanipata? Unanipata? Wengine analala. We. Ona. Sijui, sijui. Nimepitaje? Piga. Sijui. Sema sijui, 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 sijui. Sema sijui, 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 sijui. Nimefikaje sijui. Katika moto ule nimepitaje? Hai. Katika shida ile nimepitaje sijui. Katika magonjwa yale nimeponaje? Hai. Sema sijui, sijui, sijui. Mimi sijui imekuwaje? Sema sijui, sijui, sijui. Imekuwaje? Fanya hivi. Sijui, fanya hivi. Sijui. Imekuwaje? Sema sijui, sijui. Katika moto ule nimepitaje? Katika maji yale imekuwaje? Katika vita vile imekuwaje? Katika magonjwa yale nimeponaje? Sijui, sijui. Mimi sijui. Sema sijui, sijui, sijui. Imekuwaje? Sema sijui, sijui, sijui. Katika vita vile nimeshindaje? Katika moto ule nimepitaje? Katika maji yale imekuwaje? Sema sijui, sijui. Hata mimi sijui. Sema sijui. Mimi imekuwaje? Naomba kwa jina la Yesu, wanapoamka kesho wadhani ni ndoto, kumbe ni Mungu amefanya. Natangaza kwa jina la Yesu, ikifika majira yako waone ni kama maono, kumbe ni Mungu amefanya. Inuliwa na Bwana, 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 inuliwa na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ambia jirani, jirani, sitashuka. Ha. Gusa mwambie jirani, sitashuka. Gusa mwambie jirani, sitashuka. Gusa tena mwambie jirani, mimi sitashuka. Biblia inasema wakatuma ujumbe wa kwanza, akawaambia sitashuka. Wakatuma mara ya pili, Reverend Oito, wakasema sitashuka. Akatuma mara ya tatu, Nehemia akawaambia mimi ni faraja za Mungu, sitashuka. Akatuma mara ya nne, Biblia inasema Nehemia akasema ninasaidiwa na Mungu, sitashuka.
Sishuki.
Biblia inasema kwamba wakaongeza. Sasa haikuwa mdomo, ikabidi waandike.
Inasema tena, Nehemia akaandika akawaambia,
sita
ilikuwa mdomo, shuka ukuje tuombe, tupange maneno, vile mlango itakuwa, vile dirisha itakuwa. Akawaambia, nijitenge mwenyewe, sitashuka mlango. Mara ya pili mara ya tatu sishuki, mara nne ya tano ikabidi waandike taarifa iwafikie ya kuambia adui yako,
sitashuka, hata waende kwa nyumba ya mganga, hata waende kwa Freemason, hata wajifunge mikanda waliotoa kwa nyumba ya waganga, hata waje na madawa zilizotoka Tanga, hata waje na madawa zilizotoka Dodoma, hata waje na midawa zilizotoka Kisa. Natangazia adui, hatutainama, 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 hatutainama. Aha, natangaza hatutainama kwa madhabahu ya Sanballat, hatutainama kwa madhabahu ya kina Tobia, hatutainama kwa madhabahu ya kina Goshina, hatutainama kwa madhabahu ya waganga, hatutainama kwa madhabahu ya majini, hatutainama kwa madhabahu ya Freemason, hatutainama. Natangazia moto, usiiname, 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 usiiname. Kama nadanganya, muuliza kina Meshaka, Shadraka na Abednego. Moto umeandaliwa ni kwa sababu ya kuwameza. Wakamwambia Mfalme Nebukadneza, sisi tunajua Mungu wetu, hatujali kama atatusaidia ama akitusaidia, sisi hatutainama. Hey! Usiiname ni kwa sababu ya kitu cha kesho na kesho kuta kionekane. Naomba usidanganye na kitu ya dakika moja na upoteze maisha yako. Usiiname mwanangu, usiiname mtoto wa Mungu, usiiname. Narudi kusema usiiname.
Kuna mwimbaji mwingine anaimbanga, hata kama hutanibariki. Anaitwa nani? Sasa huyu jamaa anasema najua hutanibariki na hata kama anaitwa nani? Anaimbaje? Imba. Endelea, endelea.
Bado
Waimbi muinue aerial yenu, muinue aerial. Naomba, anasema kwamba Mungu ukinibariki ni sawa, na hata usiponibariki
mimi sitainama.
Wewe unanipata kweli? Anasema unibariki ukose kunibariki, wacha nitembee kaguu, wacha waniite nguo moja, wacha niite wa sabuni ya jamaa.
Hiyo sijali. Kile ambacho ninajua, nina maono. Hata kama nitararuliwa nguo, nina maono. Hata kama nitabaki peke yangu, nina maono. Hata kama watasimama wenye upinzani, nina maono. Wewe hujanipata, hata wakurarue. Kile ambacho mimi najali, nina maono. Hata wasimame kinyume na mimi, jamaa na marafiki, kile ambacho ninajua, nina maono. Hata jamii yangu inikatae, kile ambacho ninajua, yes, nina maono.
Nina maono.
Nina maono. Nikataliwe nikose kukataliwa, sijali hiyo, nina maono. Nihubiri injili wakose kukubali ama ikubali, kile ninajua McKnight, nina maono.
Don't divert your vision. Bwana Yesu asifiwe. Mengine alidivert vision yake kwa sababu ya Mluya.
Inasema tumbo na chakula vyote vitamu.
Ya mchanga. Don't care. Don't care if you call me a pastor or a McKnight. But what I know, I have a vision. Bwana Yesu asifiwe. Kuna waimbaji wengine wazuri, unashika microphone wanakuacha, wanakufa. Wanakufa. Usijali kile ambacho ninajua. Una maono. Kwani kina Rosi Mhando? Kwani wewe ni nani? Kwani ulizaliwa na nani? Kwani unatoka wapi? Kwani una sura gani? Kwani ni kilo gani wanataka? Kile ambacho ninajua, nina maono. Kama angekuwa mimi wewe, ningesema amen nzuri. Kama angekuwa mimi wewe, nikwambie, kama kuna mtu hapa angetokea aniambie McKnight usijali, anipanguze hii jasho, niambie pastor usijali, una maono, nitasema amen. Kama kuna mtu, kuna watu wengine hata kwa bidii hakuna mtu ambaye anamappreciate. Instead wataongea mabaya. Mimi nimekuja kukuambia mwanangu, usijali, una maono.
Hata kasema sauti yako ni mbaya, hiyo sijali. Kile ambacho nimekuja kukuambia usiku wa leo, una maono. PAG ina ujinga sana. Hii PAG na sitoki ndani, ina ujinga.
Ukwe mama director, ujue vile unajua tumechagua mikora, tumeweka, tumewacha watu ambao wako na hii pia iko na ujinga, iko na ujinga sana.
Mtu akiinuliwa na Mungu from nowhere, unasema huyu si hafai. Kama wewe ulifaa, kwa nini haukuchaguliwa? Kile ambacho ninajua, naweza kuwa sifai machoni pako, lakini kile ninajua McKnight, nina maono. Kuna watu wengine hata uwatoe nguo, uwafulie kwa plot, uwaoshe nguo, uwachotee maji, mwenye amekuchukia atakuchukia tu. Nasema kama ni kunichukia, wewe endelea kunichukia. Kile ninajua, Jesus, nina maono. Hata kama sina sura, nina maono. Hata kama sikupendezi, nina maono. Hata kama sina kitu ya kukupea, sina maono. Hata kama sijui kuongea, nina maono. Hata kama sina pesa, nina maono. Wacha kudharau wengine, wacha kubeba wengine ufala, wacha kukanyagia wengine, wacha maringo, wacha kubeba wengine ufala. Kile ninajua, Mungu anainua watu kutoka kwenye mavumbi na kuwaketisha na wafalme. Leo hii inaweza kuwa sifai, maono yangu inakuwa tu imenyamaza, yataongea kesho, itaongea kesho.
Wewe JJ
001,
wewe unipati. Umepata wewe. Nakutangazia,
nikanyagie leo hii kile ambacho ninajua, haujui kesho yangu. Do whatever you want. Call me names.
Storms. But I know my tomorrow is in the hands of
Ongea mikono zako. Chafua mikono zako. Sema vile sifai. Lakini kile ninajua. Mimi kesho yangu. Kesho yangu. Aha. Anasema
furaha inaweza kuwa, huzuni inaweza kuwa jioni, lakini kuna kesho asubuhi. Natangaza asubuhi ya furaha, natangaza asubuhi ya kuinuliwa, natangaza asubuhi ya neema, natangaza asubuhi ya kuendelea, natangaza asubuhi yako, asubuhi ya neema, asubuhi ya promotion. Kutana nayo leo hii, naiwachilia. Pokea asubuhi yako, asubuhi ya tabasamu, machozi yapanguzwe. Pokea asubuhi, ugonjwa upone, vidonda vipone, hizo vidonda vya tumbo, hiyo kansa, hiyo presha ninaishusha chini. Natangaza asubuhi ya uponyaji, natangaza asubuhi ya kuinuliwa, natangaza asubuhi ya kuendelea, natangaza asubuhi ya kuinuliwa, natangaza asubuhi.
Pokea asubuhi yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Akasema ndio sitainama, sitaenda Ono. Mimi sitaenda, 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 sitaenda. Inasema kwamba wakatumia rafiki yake anaitwa nani? From verse 8. Anasemaje? Aha. Shemaya, mtoto wa Delaya, mjukuu wa Mehetabeli. Wakuja wengine watakuja na maneno. Watu wengine wamejiweka sura ya furaha, kumbe ni mapepo.
Kupaka matope, kumbe amekuongea.
Wanakuja na kama ile kuita Juda. Kusu sitaki. Nataka kuonana na mtu. Sasa watu wengine kuna ujinga, unaweza kusengenya tu. Kwanza kuna washirika wengine wamekuita tu kwa majina na ujui. Ukiwa mnono wanakuita Goliath. Ukiwa mwembamba wanakuita, ukiwa kafupi wanakuita. Tunaona kina mtu mwenye ananipendeza ni Ruto. Inakuja tu anakubali. Akasema kama Kasongo ni nini? Kasongo. Kasongo. Najaribu kusema tumia mkuki uliorushwa kuambia adui hii haijatosha, tengeneza ingine. Neno la Mungu linasema jiwe lililokataliwa likawa jiwe.
Hey!
Wengine wanasema hapa nitatoka PUMWANI. Nitaenda Shalom. Kwenda tu. Kujiapisha hapa. Wewe kwenda. Hii mapresident worship tunakuwa na ujinga. Nitaenda Togoto. Enda. Enda kama ni Togoto utapata amani. Enda pata huko amani.
Tena kututisha kisha hapa nitaenda. Wewe enda tu.
Kuna ujinga sana. Kuna ujinga bwana Jemo.
Wengine wanataka tu pasta muinamie. Pasta, nitaacha, nitarusha vitabu. Na wacha vitabu na tusinya. Kuna wengine wazuri wanakuja. Bana, pokea hii. Wacha nikupake kitu. Wacha nikupake jamaa, nikupake na kitu. Amesema unatoka kwenye siku ya maono. Anakuja mwenye maono. Si mwingine anafanya tu mstari. Anakaa nyumbani. Anasema wacha nikae. Nione vile anafanya. Ukienda unafika saa 6 unapiga simu. Brayo. Kevo. Ndugu jaribu. Kevo kwa wona huo. Kwa wenu na undi ba mranga jemo. Motatu liye. Na kupangiza. Kanisa imekuwa. Kumbe Mungu alitaka akutoe pesa siasa, alete mtu wa maono.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. By the way, msikwama kwa mtu. Kuna mtu mnazuia. Wengine.